Ndugu zangu, tumetoka kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Kwenye uchaguzi wa ndani ya chama, makundi ruksa, kuwa na mgombea ruksa, kugombea ruksa, kwa sababu ni mchakato wa ndani ya nini? Ya chama. Na mchakato huu, ndugu zangu, naomba niwajulishe, ulikuwa ni mgumu kweli kweli. Kwa hiyo wagombea waliofanikiwa kupita kwenye mchakato huo ni wagombea wazuri kweli kweli na ni wagombea bora wakiongozwa na ndugu Kasekenya. Lakini kwa sababu ya mchujo wa Chama cha Mapinduzi, nafasi inatakiwa nafasi ngapi? Moja. Ndio maana akapatikana Kasekenya mmoja, si ndivyo eh? Hii haimaanishi wale ambao waliingia kwenye mchakato ni wabaya. Hapana, ni wazuri, ila ni kwa sababu nafasi ni nini? Ni moja. Na kwa kuwa wamepitia kwenye michakato hii ikihusisha kura za wajumbe ambao walitoa maoni, na sisi kwa uzuri, kamati ya siasa ya mkoa hii ilipendekeza kila mgombea aliyoongoza kwa kura. Maana yake tulizingatia maoni ya nini? Ya wengi. Maoni ya wengi ni maoni ya nini? Ya Mungu. Kwa hawa wote waliopita wamepita kwa maoni ya nani? Ya Mungu. Naomba nichukue fursa hii kwa kila mwanachama wa CCM na kila mwananchi, mchakato wa kula ndani ya chama umefanya nini? Umekwisha. Saizi mgombea wetu ni nani? Kasekenya na madiwani. Sasa kwa wale wapambe pengine wa Mheshimiwa Kasekenya, mwiko kuzodoa, tumekushinda, tumekupiga, haya maneno hatuyataki. Na hawa ambao pengine kula hazikutosha, haimaanishi kwamba ni wabaya, tusiwabague. Na sisi wengine tusianze ulinikanyaga kushoto, ulinikanyaga kulia. Kula za maoni zimefanya nini? Zimekwisha. Saizi kila mmoja kauli ni kutafuta kula za nini? CCM. CCM oye! Na uzuri wa CCM, maneno mengine yamesemwa. Nataka niwaambieni wananchi mlioko hapa, hata kama kuna mpinzani yuko hapa, nataka niwahakikishieni kama katibu wa CCM, CCM imewaletea wagombea bora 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 kuwahi kutokea. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Vyama vingine mtashuhudia vikiokota okota wagombea, lakini wagombea wa CCM wanapatikana kwa mchakato mkali. Ukibahatika kutoboa, yani wewe kweli Mungu aliamua uwe mgombea. CCM oye! Hebu piga makofi kwa mchakato wa CCM. Jambo la pili, kutokana na kukubalika kwa Chama cha Mapinduzi, mkoa wa Songwe una kata 94, kata 70 CCM imepita peke yake, sawa na asilimia 65.8, na kata 24 tu ndio wagombea wale makupe ambao ng'ombe ameuzwa hayajui, yanang'ang'ania tu huko huko pinzani. Ng'ombe amechinjwa yanang'ang'ania tu huko huko pinzani. Yanakuja kugundua kama ng'ombe alishachinjwa baada ya ngozi kuanikwa na jua limekuwa kali, wanagundua ha, kumbe huyu ng'ombe alishakufa, alishachinjwa. CCM oye! Sasa tuna makupe yanayong'ang'ania kwenye kata ngapi? 24. Sasa nataka nitoe angalizo. Tarehe 29, tarehe 20 na ngapi? Na 9 mwezi wa 10, kwa wale wagombea wote waliopita peke yake, hakuna kulala. Tunakwenda kupiga kura za nini? Za ndio. Na hizo kata kampeni zitaendelea kama kawaida kwenda kuzisaka kura za ndio kwa wagombea wetu wa udiwani. Na ukifika pale utakuta picha ya diwani wetu anatoka na Chama cha Mapinduzi, lakini utakuta kaboksi ka ndio au hapana. Wewe ukifika pale unachagua kwenye nini? Unachagua kwenye nini? Kwa hakuna kulala, tunakwenda kuzisaka kura za ndio. Ukifika kwa upande wa ubunge usihangaike, hata kama hujui kusoma na kuandika, utamkuta bingwa Kasekenya ametulia pale, amevaa shati yake ya kijani. Hata kama mtu anakupigia kura, anambia chagua hapa hapa penye kijani. Ukifika kwenye kijani unafanyaje? Unachukua, unaweka.
CCM oye! Ukifika kwenye nafasi ya urais utakikuta Chama cha Mapinduzi, hata kama hujui kusoma na kuandika, utamkuta mama bora, mama mnyenyekevu, mama mchapakazi. Leo mmeona haya mabarabara. Haya mabarabara ni kwa sababu ya ushirikiano wa Mheshimiwa Kasekenya na Mheshimiwa nani? Mama Samia. Utamkuta ametulia pale, chukua, weka. CCM oye! Ndugu zangu, nataka niwasii, ziko kata ngapi? Tatu zina wapinzani hapa, si ndivyo? Kama kweli mnataka maendeleo, kama kweli mnataka maendeleo, chagueni Chama cha Mapinduzi. Ila kama mnataka kujichelewesha kwa miaka 5, chagueni hawa wauni. Mnanielewa? Ukiwa una tochi yako yenye mabeti matatu, katikati ukiweka gunzi, tochi itawaka. Una redio, nyinyi wazee wangu, tulikuwa tuna redio zamani za National zile. Ukichukua beti la kwanza, la pili, alafu la tatu kaweka jiwe, hiyo redio itawaka. Sasa akishinda Mheshimiwa Rais, akashinda mzee wetu Kasekenya, ukaweka diwani la upinzani, maendeleo yanakujaje kwako? Utajichelewesha mwenyewe na utaumiza wananchi wengine kwenye eneo lako. Kwa ni waombe tarehe 29 mapema kabla ya saa 3 asubuhi, kila mmoja awe amechagua Chama cha Mapinduzi. Kufika saa 4 kila mwana CCM, kila mwananchi awe amekwenda kuchagua chama cha. Ukifika unafanyaje? Unachukua, unaweka wa CCM oye! Mama Samia oye! Naomba nione kula za Mama Samia. Naomba nione mikono ya kula Mama Samia. Mheshimiwa Kasekenya, naomba usimame. Mwenyekiti atamnadi, lakini ninataka niwaambieni ndugu zangu, nataka niwaambieni ndugu zangu, kuto kumchagua Kasekenya ni kosa kubwa ambalo mtakuja kujutia maisha yenu yote. CCM oye! Kama taifa limemwamini Kasekenya, wewe nani? Mama Samia juzi mliokuwepo kwenye mkutano alimpongeza sana Kasekenya, na sisi kama wananchi wa mkoa wa Songwe tulijisikia faraja kuona rais wa nchi anamsifia Kasekenya. Wewe nani? Yaani kama mheshimiwa rais wa nchi anamsifia, wewe unaleta kelele kelele, wewe nani? Wewe ni adui wa maendeleo yetu. Tunataka mtuletee Kasekenya ili atuendelezee mabarabara haya. CCM oye!